Bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando kupata story mbalimbali za burudani kutoka Tanzania pia nje ya Tanzania. Of course, katika story ya kwanza nayo mimi nataka nianzie na ngoma ya Yatapita ya Diamond. Unajua ngoma ya Yatapita ya Diamond imefanya makubwa sana nahisi kwa mwaka huu ulipoanza. Ngoma ambayo imefanya vitu vikubwa sana ni Yatapita. Kwanza katika Afrobeat, Afrobeats inamaanisha nyimbo za Kiafrika. Nyimbo za Afrika. Yatapita iko namba 1 Tanzania kwenye Shazam kupitia platform ya Shazam. Tanzania namba 1, Kenya namba 1, Uganda namba 1, Rwanda namba 1, Burundi namba 1, South Sudan namba 1. Man, hiyo ni katika Shazam kwa nyimbo za Afrobeats. Hii nyimbo Nigeria iTunes, nyimbo ambazo ni top, Yatapita ya Diamond iko nafasi ya ngapi? Iko nafasi ya pili baada ya Rihanna Lift Me Up, ile ambayo iko kwenye Wakanda. Ya pili ni Yatapita, ya tatu Phyno na Olamide Ojemba, ya nne CJ No Brainer featuring Password Dix, ya tano ni Kizz Daniel Woju, hiyo ni kwa Nigeria. Ya sita ni Adele Hello, ya saba Rihanna Work featuring Drake, ya nane Mavis Garubanchi featuring Don Jazzy, ya tisa Cardobello Godwini, na ya 10 Olamide Bobo, ya 11 Wizkid Ojuelegba. Hizi ni iTunes ngoma ambazo zinafanya vizuri kama Nigeria, ambazo zinaangaliwa sana kwenye iTunes Nigeria. Iko nafasi ya pili, man. Top chart, yes, ndio iko nafasi ya pili kwa Nigeria. Na hii ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana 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 kwa mwaka huu. Hilo halitoshi, Yatapita imeshika nafasi ya ngapi Shazam Worldwide? Iko nafasi ya 168 katika ngoma 200 ambazo zimetafutwa sana kwenye Shazam. Hii ni worldwide. Worldwide. Kwa Afrobeat iko namba 2, lakini duniani nzima, yaani kidunia iko nafasi ya 168 katika ngoma 200. Menesi ni ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi katika ngoma za Diamond nyingi sana ambazo zimepita, huwezi kuacha kuitaja Yatapita. Na katika mahojiano ambayo Mwijaku amefanyiwa kupitia Karima Story, amezungumza vitu vingi sana. Mwijaku ameongea juzi kwenye tukio la Mario, amejaribu kutoa comment yake kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, na amejaribu kutoa comment yake kuhusiana na Kajala. Yes, Mwijaku ameongea nguo aliyokuwa amevaa Kajala kwa sababu kulikuwa na mawaziri pale, kulikuwa na rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kulikuwa na viongozi wengi, kulikuwa na wasanii wengi. Sasa Mwijaku akawa anaipondea ile nguo ambayo alikuwa amevaa Kajala ile, amesema yani amejivunjia heshima sana kuvaa nguo kama ile. Ile nguo ina matatizo, lakini si ndio ilikuwa siku ya mtoko nini, burudani kiburudani zaidi. Au tulikuwa tunaenda bungeni jamani, mambo ya kiofisi ofisi. Mimi mbona naona kama ilikuwa sawa. Wewe unasemaje? Hebu angalia nguo alafu msikize na Mwijaku.
Ila nimwambie tu dada yangu Kajala, faida ya kuwa na mume umeona eh? Angalia ile gauni alovaa. Mpaka watu wana comment wanasema Harmonize alikuwa na moyo. Ule mzigo ndio alikuwa anashinda nao, anashinda kutwa kucha hapo kwenye gym, yuko nyumbani kwake na mzigo ule. Angalia nguo za kuvaa sehemu kama ile, alafu unaenda kupanda kwenye stage, nguo inakuonyesha viungo vyako vyote. Hakupaswa kuvaa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nchi. Wamehudhuria viongozi wa juu wa nchi. Unaweza kuchukua nguo ya mtumba unavaa pale? Unachukuaje nguo ya mtumba unavaa pale?
Ile nguo ya mtumba kweli?
Ni mtumba ule, nenda Mwenge au pale Ilala, nguo ya mtumba ile.
Hiyo Kajala alivaa nguo ya mtumba.
Wewe nguo umeona ilivyokaa, ni nguo ya mtumba. Kiukweli nimesikitika sana. Na hii ndio tunaona faida ya Harmonize. Wakati yupo na Harmonize, usingeona amevaa kituko kama kile. Lazima ange dress to kill. Mgongo wote uko wazi, haijulikani shape, kiuno wapi, mguu wapi. Yaani kiukweli Kajala umenisikitisha. Ila umeona faida ya kuwa na mwanaume ambaye anakwenda na wakati.
Lakini pia Mwijaku alitweet jana, I think, akasema jana nimepata bahati ya kusikiliza baadhi ya stock ya nyimbo za Alikiba. Niwaambie tu mjiandae kisaikolojia. 2023 hasira ya manager Aidan imenitisha. Ule ni manager wa Alikiba.
Juzi kwenye Recap na Mando na tuliongea vitu vingi sana kuhusiana na kitu ambacho alikifanya Alikiba, na watu wengi walitoa komenti zao, wengine wakiponda, wengine wakipongeza, wengine wakifanya nini, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli na ukweli lazima usemwe. Niliongea lakini watu wakaniponda sana, na juzi tumeona Mange Kimambi pia ameandika, amesema I'm sorry, ila talent kama hii haijawahi kutokea Tanzania. Haijawahi kutokea tangu Tanzania iumbwe. Kiba stolen the show. Haki mimi mpaka nilisahau kuwa hii show ya Marioo. Raw talent, akaandika raw talent, hashtag raw talent, hashtag king of bongo flavor. Rushaia huyu ni mke wake Manara huyu. Akaja pale akacomment akasema mfalme ni mmoja tu. Huyo ambaye alikuwa ni mke wake Manara. Mwingine akasema mtu anaimba utu mpaka unahisi kuna mtu ndani ya huo utu. Mwingine akasema Kiba ni mwanamuziki wa kuigwa haswa kwenye muziki wetu kwa vijana. Sauti anayoitumia kuimba jukwani ndiyo sauti inayoisikia kwenye sabufa. Live band ndiyo muziki wenye raha kusikiliza ukumbini. Mwingine anasema ni kweli show za Alikiba huwa zinanifanya nipigwe mno na mume wangu. Kama asipokubali niende basi nitatoroka. Nye, huyu kaka akiwa jukwani unaweza kusahau kama una madeni. Of course nahisi kila mtu ana comment zake kuhusiana na hili tukio ambalo lilifanyika juzi. Kila mtu atatoa comment zake, mwingine atasema hiki, mwingine atasema hiki. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nilikuwa nataka kupitisha tu kwamba kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye muziki wa Bongo Flava au kitu ambacho wasanii wengi wanatakiwa kuiga ni namna ya kufanya live show. Live show ndo kila kitu man. Live show ndo inabeba kila kitu. Show hizi ambazo mlikuwa mnaziona kina Michael Jackson wanajaza maviwanja, akina Chris Brown, akina nani, wasanii wengi, akina Neo, akina Robert Kelly, akina R. Kelly. Live band inawabeba sana wasanii wengi wengi sana. Nyimbo kwa kutumia vyombo, kwa kutumia guitars, kwa kutumia nini, ndiyo huwa ni identity ya msanii mkali. Kwa hiyo mwisho wa siku tutazunguka sana, tutaponda sana, kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukapendwa na kila mtu. Burna Boy unajua ni msanii ambao walitake over sana Nigeria, right? Yaani ni msanii ambayo kwa sasa hivi kwa baada ya Wizkid na Davido ni Burna Boy. Sasa nimeona jana ina trend, Burna Boy ameachia ngoma siku moja na Asake. Asake kaachia Yoga, Burna Boy Common Person. Zote ni video. Lakini sasa cha kushangaza, mwamba Asake amekimbiza kwa siku moja na viewers milioni 2.4, alafu Burna Boy ana milioni 1. Kwa hiyo wa Nigeria wakawa na trend as if ni kwamba kwa Nigeria sasa hivi amepatikana mfalme mpya. Ni kwamba mtu ambaye atakuja kuchukua hii mikoba ya akina Wizkid, akina Burna Boy, akina Davido sasa hivi ni Asake. Kwa hiyo huenda tukaja kumuona Asake yuko kwenye level nyingine kabisa za akina Burna Boy, akina nani. Kwa sababu wenzetu walichofanikiwa kitu kimoja, wao karibu kila mwaka lazima aibuke msanii mwingine. Kwa hiyo Asake huenda ndo msanii ambaye anakuja kuchukua nafasi ya kina Wizkid, ya kina Davido, ya kina Burna Boy kwa sasa hivi. Burna Boy kwa sababu kila kitu kuna mwisho wake. Huenda huu ndio wakati wa Asake. Mandonga Mtukazi leo tunaye kwenye recap na tumepiga story nyingi sana na Mandonga siku ya jana. Amezungumza vitu vingi sana, nikamuuliza namna alivyosingiziwa kipindi kile, alivyosingiziwa kuhusu kupigwa, alafu yeye alikuwa bado hajacheza, habari zikasambaa kwamba Mandonga amepigwa, Mandonga akafanya nini. Yeye kabla ya kupanda alikuwa anajisikiaje Mandonga? Akaongea the way alivyokuwa anajisikia. Akazungumza kuhusiana ile kauli ya Eric Omondi ile kwamba Mandonga amejaza KCC, lakini angalia situmike, anakuja mwezoni hela zishwa andaye yeye na vitu kama hivyo. Mandonga akaongea akasema siku ile yeye alichukua kila kitu. Yaani alichukua kwenye ngumi, alichukua kwenye promo na akachukua kwenye uchekeshaji. Kwa hiyo Eric Omondi alitegemea kwenda kupanda kwenye uchekeshaji, lakini uchekeshaji yeye alichukua kila kitu. Kwa hiyo Eric Omondi asiongee, kwa kampondea sana Eric Omondi pale. Lakini kazungumzia pia sakata la Sallam SK kwa urefu zaidi. Kubwa zaidi, ameomba kuonana na Diamond Platnumz. Ameomba, amesema hataki hao watu wengine wanatumwa hawa. Yeye anataka kuonana naye direct.
Anataka kuonana na Diamond direct, akutana naye, apige naye, aongee vitu ambavyo viko moyoni mwake. Unajua Mandonga ni mmoja ya maambassador wa Sabeti ambao walitarajiwa kwenda Qatar lakini hawakwenda, na alihojiwa akaulizwa, na kutokana na uongozi wa Sabeti walisema kwamba Mandonga hakuwa na cheti ya kuzaliwa. Lakini baada ya Mandonga kuzungumza alisema hiyo sio kweli, yeye cheti anacho. Kwa hiyo anahisi kuna figisu walifanyiwa ambao bosi hajui, Diamond hajui, kuna watu walipiga figisu sana katikati pale. Kwa hiyo ameomba kukutana na Diamond amueleze vitu vingi sana. Mimi naomba nisiongee vitu vingi sana, naomba kamsikilize Karim Mandonga mtu kazi.
E bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kutoka taifa la Tanzania kuingia taifa la Kenya, e bwana, ni jambo moja kwanza la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni mwanga pekee ambao uliomulikwa Mandonga kaonekana kwa taifa linginewe. Kwa hiyo nikijua mimi kwa jambo hilo sijaweza kuwalalamikia Watanzania kama wamefanya kitu kibaya au ananiponda Mandonga, hapana. Nilichojua kwamba Watanzania muda huo wanaongea habari hizo na wanaposti Mandonga amepigwa. E bwana, walikuwa na jambo lao, sio jambo lao la kitoto. Na nikaamini kabisa Watanzania kweli walikuwa na jambo lao, kwa sababu mpaka muda huo hawajalala, wanafuatilia kwenye mitandao na wakijua Mandonga yuko Kenya anawakilisha taifa la Tanzania. Lakini ili wapate chachu na ili waweze kujua, hawana TV hamna yote inayotoa habari zao za Mandonga Mtukazi. Lakini mwisho wa siku habari zikaja kuonekana kwenye mitandao ya simu kwamba huyu bwana tayari ashapigwa na mpaka muda huu Mandonga pambano lake limeisha. Ikiwa pambano langu mimi Kenya lilibadilika, pambano langu lilikuwa main card, yani pambano kubwa ndio lilikuwa langu mimi. Kwa hiyo Watanzania walikuwa hawajui chochote. Kwa hiyo baada ya kuona post hizo, kwangu mimi zilinivunja moyo zaidi, waliniongeza morality wa kujua taifa langu la Tanzania hawajaridhika na matokeo yote. Kwa hiyo wakatengeneza matokeo kwamba Mandonga amepigwa, na mimi nikizipata hizo habari kama sijacheza pambano, ina maana nitakuwa na uchungu mara tisa nisiweze kupoteza pambano langu. Kwa hiyo nawashukuru kwa changamoto hiyo na kunipa support kiasi hicho. Cha pili, Eric Omondi. Eric Omondi naona kwa sababu yeye ni comedy. Kwa hiyo katika ukomedi wake alikosa nafasi kubwa sana Kenya. Nimuonea huruma kwa sababu Kenya alitegemea kwamba atapata nafasi ya kwenda kuchekesha katika ukumbi ule. Ila ukumbi ule ilikuwa comedy nimemaliza mwenyewe Mandonga Mtukazi. Nimekaba sekta zote mzee. Sijaachia pumzi hata kidogo. Hakuna msanii aliyotamba kule zaidi ya Mandonga Mtu Kazi. Kwa sababu Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Kwenye media nimesema mwenyewe, matangazo nimepiga mwenyewe na ukumbi nimeujaza mwenyewe.
Vichekesho mwenyewe.
Na yani comedy nzima nimemaliza mwenyewe. Na nikaenda kaitangaza ngumi yangu iliyotoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu inaitwa Sugunyo. Na nikaenda kuitangaza Sugunyo kwa bidii. Huyo Daniel Wanyonyi nikamwambia wewe unaitwa Daniel Wanyonyo, baada ya kubadilisha ule mchezo. Na kweli waliona maana ya Sugunyo. Kwa hiyo naamini kabisa Monde alikuwa na nafasi kwa Mandonga Mtukazi. Yeye aendelee kuchekesha comedy kwa watu ambao wasiojua comedy. Ila kwa Mandonga, bwana yeye anapotea dakika 90 tu.
Sawa, Mandonga, uli take attention kubwa sana. Tulijua labda ukubwa wa Mandonga ni Tanzania tu, lakini tumegundua ni huenda ikawa ni Afrika nzima, kwa sababu tunajua mataifa mengine Kiswahili labda hawajui na nini. Hii kwako unaitumiaje kama fursa? Hilo la kwanza. La pili, pia nimeona Eric Omondi ameongezea pale, kwa sababu ulisema unarudi mwezi wa 4, si ndio? Kenya. Amesema angalia sana usitumike. Na tuliona pia Salamu ameingizia hicho kitu. Mandonga usisindikize watu kwenye utajiri. Kuna namna yoyote Mandonga unahisi unatumika, labda haupati kile ambacho unastahili kwa ukubwa wako na jina lako?
Bwana, juu ya hili kuhusiana na huyo bwana Salamu, mimi nilishambadilisha jina kumuita Salama, sio Salamu tena. Yaani akaa akijua Mandonga Mtukazi alishambadilisha jina, kwa sababu mimi hapa ni mzee wa slogan wa Tanzania kubadilisha majina watu ambao wanakuja kichwa kichwa. Kwa nini nasema hivyo? Nikiamaanisha kitu hichi kimoja. Wanasema funika kombe mwanadamu apite. Bwana Mandonga Mtukazi, leo ndo natoa kinyongo changu kutoka kwenye nafsi. Bwana, mimi naomba Diamond Platnumz, Simba, kokote aliko anaposikia habari zangu mimi, mimi naomba tuonane na shida naye, nionane naye face to face. Naweza nikaongea naye mengi na naamini moyo wangu utakuwa umeridhika nikikutana na Diamond Platnumz. Sio watu kwa namna hiyo. Hao watu watakaonigombanisha mimi na Simba na kutengeneza chuki juu ya Karim Mandonga na Diamond Platnumz. Mimi ni shabiki wa Diamond kindaki ndaki. Na Diamond kasema mwanangu, mimi ni shabiki wako na kupenda hamna mfano. Bwana, mimi nina shida ya kuonana na Diamond Platnumz. Sina lingine tena la kusema zaidi nikutana na Diamond. Naamini vitu vingi nitaweza kukaa nikaongea naye na dukuduku langu nikalitoa moyoni kwangu baada ya kukutana na Simba.
Sawa. Kwa alichozungumza Eric Omondi, uhakikisha unalipwa thamani yako. Alizungumzia kwenye interview, alizungumza Mandonga, umejaza KCC, hakuna mtu yote ashaye kuijaza ule ukumbi wa Nairobi. Wanahisi kama thamani ambayo ulitumia kwenye kupiga promo, labda mahela ambazo ulipo kutokana na pambano, Hazikukidhi ukubwa ambao uliufanya wa promotion pamoja na the way ulivyo take over. Pambano likubwa halikuwa la kwako, lakini kutokana na tension uliotengeneza watu wakaamini Mandonga akipigana mapema watu wote wataondoka. Kwa hiyo tufanye nini? Mandonga yao wa mwisho. Ule ukubwa ni heshima kubwa sana mzee wangu. Unahisi kinacholipwa kwa Mandonga kwa mapambano ambayo unapigana, Eric Omondi alikuwa anauliza hicho, kina deserve, yani unastahili kile ambacho kinalipwa au unahisi kuna namna ifanyike?
Yaani kaa ukijua wanasema hivi, wabaya watu paka anatumwa mzee. Kwa nini nasema hivyo wabaya watu paka anatumwa? Siku zote paka hawezi kufuata wewe akaongea na wewe. Ila yupo mtu anaweza kufuata wewe na akaongea na wewe. Ila kwa Mandonga mtu kazi, hilo swala watu wametafuta sana. Yaani yule wametafuta sana mpenyo wa kupita. Wanakuta beli ya kali. E bwana, walinzi wa Mandonga tuko tagi dogo sana. Mimi na management ndogo. Na management yangu ina watu wanne tu. Nikiwa na kocha wangu humo humo katika hao watu wanne. Lakini bwana hao wakitumwa bwana zaidi ya siafu ni shida. Kwa sababu gani? Mpaka nakwambia hivyo. Watu wanataka wajue siri ya Mandonga mtu kazi. Kwa sababu Eric Omondi kataka ajue Mandonga anafaidika na nini au anaathirika na nini. Tukirudi kwa Salama, sio Salama, Salama anataka ajue siri nyingi za Diamond. Alimlipa vipi Mandonga? Kwa hiyo hawezi kujua siri kamwe mpaka anaenda kaburini, hawezi kujua kama Mandonga na Diamond Platnumz alikuwa na mikataba naye gani au alilipwa kiasi gani. Japo yeye wanasema huwezi kumuona Diamond bila huyo Salama, lakini sio kweli. Mimi nilimuona Diamond Platnumz kama hivi nilivyokuagiza ujumbe kwamba na shida kuonana na Simba, na naamini akipata ujumbe huu mimi ataniita, nitaonana naye face to face. Na huyu naye Eric Omondi anataka kujua Mandonga kule Kenya kaokota kiasi gani maokoto. Eh bwana, hiyo hawezi kupata nafasi hiyo kwa sababu nafasi yake yenyewe tushaikanyagia. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, niliporudi Tanzania nikaendelea kupata bata, good time ya kwenda mbele. Nikakutana na bosi wangu Dick Sound, akanipa gari ya kutembelea mzee. Na hiyo gari sio poa, imetiwa limu, imetiwa sound kali, mambo yote hatari hatari yani. Sawa, yani sijapoa tena siku mbili tu.
Kimenyoka.
Nikakutana na bosi mmoja anaitwa Mo Green. Sawa bwana, amenigia chuma moja hiyo hapo ya kutembelea hiyo.
Subaru.
Subaru hiyo, habari ya mjini. Sasa leo nitamfananisha mimi na huyo Mondi sijui nani kwa muda mfupi. Mimi ni star muda mchache mzee. Ambao muda mfupi sana. Mpaka sasa hivi nikwambia ni star na miezi 7. Sina wakati mkubwa, mwezi wa 7 ambao mpaka tarehe 8 ndakuwa na miezi 7.
Ukiuka mwaka.
Na miezi 7 mwaka siujui. Kaa ukijua ni star wa kigeni yani. Mandonga mtu kazi. Na nimepata ustar katika hali ambayo ya kuchekesha sana. Napigwa ndo nakuwa star. Ushai kuona hiyo?
Hajawahi kutoka.
Yaani star wa kwanza anapigwa ndo anakuwa star. Ukishaelewa?
Mandonga, lakini pia watu wanadai kwamba ustaa wako huu ambao pia umepata ndani ya muda mchache, una maisha yako ya ustaa ni ya muda mchache sana. Yaani wewe utakuwa kama wale ambao pia walikujaga wale, irudiwe irudiwe, unakumbuka wale walikuja na staili hiyo, upepo wao ukaisha.
Wakuja na upepo.
Wanasema maisha yako ya ustaa pia na wewe ni mafupi sana.
Wewe unasemaje?
Mimi ustar wangu usinifananishe na 900 inapendeza. Ustar wangu mimi usinifananishe na Liquid. Ustar wangu mimi, ustar wangu usifananishe na Pierre. Eh bwana, Mandonga mtu kazi, mimi nina fani yangu. Nje ya ustar mimi nina fani yangu. Sasa kama ustar unapotea basi fani imeisha mzee. Kwa sababu kesho kutwa tunapigana tena ulingoni. Sasa ustar unapoteaje yani? Mimi wananchi wa Tanzania wametoka kunipenda kwa sababu ngumi nimegeuza kama vile mziki. Ngumi na furaha nayo. Bondia akipigwa ananuna kaka. Mimi nikiwa nje ndani ya ulingo kama niko nje ya ulingo, nikiwa nje ya ulingo kama niko ndani ya ulingo. Ni bondia pekee duniani, sio Tanzania. Duniani ni bondia pekee nilokuwa sina mikausho mikali. Kwanza sijui kununa, ni bondia ambayo wa kigeni sana. Nikishuka mtaani kama niko ulingoni nashangiliwa na watu wote, simama tupige picha, mimi napiga picha. Brand yangu mimi haifanani mzee. Kwa sababu wanasema hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na Mungu akitaka kukupa kuandikia barua. Ndio Mandonga Mtukazi kapata fursa hiyo ya kuitumia katika taifa la Tanzania. Duniani hamna star aliyopigwa akawa maarufu. Hajaitokea hiyo.
Hii ni special.
Mandonga, ni yako ya kuwa na msafara wa gari ngapi? Sasa hivi tuna gari mbili ambayo pia ulipewa na Dick Sound na nyingine ambayo Subaru umesema ulipewa muda sio mrefu. Nia yako kabisa kuwa na msafara wa gari ngapi ambazo zitakuwa zinaongoza zimeandikwa Mandonga?
Yaani hapo ninapoongea Nadia nimeipaki mzee Omboi. Sawa bwana, hapa chuma iko nyuma hapo, Subaru imeingia Cutting Master hapa. Nimekuja Cutting Master Barber Shop kufanya mambo yangu ya unyama. Ya hivi bwana, kutoa dongo la Kinyamwezi, yani kuweka mambo ya scrub sura sawa. Ni bondia pekee anaokula bata mzee na enjoy Tanzania. Kwa sababu hamna bondia anaingia scrub.
Bondia pekee anayekuja kunyoa Cutting Master.
Ya.
Hakuna bondia ashakuja kunyoa Cutting Master ila Mandonga.
Ushanielewa bwana? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Uko vizuri.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu fursa yake anavyoipanga. Akipanga niwe na magari 100 yatakuja. Akipanga niwe na magorofa matatu yatakuja. Akipanga umaarufu unakwisha. Kashapanga hiyo baba ipanguki. Kwa hiyo mimi sijaenda kupigana kwa sababu ya kusema natafuta rekodi, natafuta umaarufu. Eh bwana, mimi naenda kupigana natafuta hela tu. Nipate hela, mkono uende kinywani, niweze kuheshimika Mandonga nimeshiba. Lakini Mungu kaletea vitu vingi. Mara napata rekodi, naona rekodi zinaingia kwa bidii. Sasa hivi mabondia wa Tanzania wanaanza kutafakari. Eh bwana, Mandonga anapigana kumbe anatafuta rekodi. Kutoka Kenya kuja Tanzania, umri wangu umepungua kutoka miaka 43 sasa na miaka 26 kaka. Wewe angalia brand yangu nazidi kurudi utotoni yani.
Na Cutting Master tumekuja tena kufanya
Nimekuja Cutting Master ndio mambo yanazidi kuharibika yani.
Umeshuka mingapi?
Wakati wote nafikia miaka 25. Na ukija kusikia Mandonga na miaka 22 usistuke, kwa sababu Barber Shop Cutting Master inamhudumia Mandonga bila tatizo. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kuona mbambamba ya kukatiza katiza kona kila wapi.
Sheria.
Umetoka 40 ngapi mpaka ngapi?
Eh bwana, nimetoka 43 mpaka miaka 26. Na hapa niko Cutting Master, nimeshuka umri wa mwaka mmoja na miaka 25.
Kwa hiyo sasa una miaka 25.
Yaani 25 mzee hiyo. Na miaka 25 angalia.
Imepita hiyo, imepita hiyo.
Si umeona kisura changu kwanza? Mabondia wa Tanzania wanapata shida kiasi kikubwa sana kwa Mandonga Mtukazi. Eh bwana, nimesema hivi, Mungu akiamua kuchapa na bakola yake, hakuna anaweza kuipangua. Mandonga Mtukazi ndio habari ya mjini. Mandonga wanakwambia hivi, kazi yani kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kitambulisho cha taifa la Tanzania.
No way.
Yeah.
Mandonga, rate yako kiangalia wewe ili kupanda ulingoni, akija labda promoter kutoka nje au hapa hapa Tanzania, nataka Mandonga nikafanya naye kazi. Rate yako ni
Oh bwana, ndio kama nilivyorudia mara ya kwanza. Wengi wamenitafuta hawawezi kujua Mandonga ana akaunti ya shingapi benki, Mandonga anakula shingapi, Mandonga analala wapi. Hivyo vitu watafeli kwa sababu Mandonga anapokaa na promoter kuongea naye biashara, ndio tumekaa wawili kama hivi na Cutting Master, tumeyajenga ya kwetu. Leo ya Cutting Master anakuja kuianika kwenye habari hizi, inakuwaje? Kwa hiyo natafuta vichomi vilivyokosa sababu. Eh bwana, mimi sina milioni 100 wala sina milioni 8.
takuloga.
Mimi nina hela kula ugali tu. Wasije kanitoa roho akajua imeisha hiyo. Hamna tena kitu kingine.
Sawa. Kuna bondia yoyote ambao unataka kupigana nao sasa hivi? Na je, unasema kuna pambano linakuja mbele, ushaliandalia jina lake, jina la ngumi?
Ah, ili pambano linakuja sasa hivi bwana, habari ya mjini hiyo ndugu yangu. Hilo linaitwa la kigeni na imezaliwa hiyo ngumi juzi tu hapa. Yaani tukuamkia jana ndio ngumi hiyo imezaliwa. Hiyo inaitwa Mostung kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Yeah.
Inaitwa
Mostung kantangaze. Hiyo ndio ngumi mpya.
Ukipigwa
Nimekwambiaje, hii inaitwa Mostung kantangaze. Eh bwana, usipotangaza una matatizo makali yanakukuta. Iza ufe ila upigwe au upigwe upate malazi ambayo yasiyotibika. Eh bwana, malazi yasiyotibika uje ni hatari mzee.
hatari.
hatari.
Tiba yake ni kifo. Kwa hiyo kaa ukijua Mo Strong kantangaze, ukitoka lazima ukatangaze. Chap. Eh bwana, ile bwana nimekutana na ngumi ya Mandonga sio poa. Ile Mo Strong. Eh bwana, ile hatari mzee.
Inatokea wapi mpaka hapa?
Bakteria imeua kila kitu. Ya, hiyo ngumi ni hatari mzee, na utazidi kuisikia katika historia yake, katika promo yake na katika brand yake, utaendelea kuisikia, itakuja na vingi chachu yake vya kurembesha Mo Strong kantangaze. Eh bwana, ndio hiyo.